La yazalu bunyanuhum alladhi banau ribatan fi qulubihim. La yazalu bunyanuhum, halitoacha jengo lao hilo walilolijenga kwa ajili ya madhara, halafu ikawa hawakufanikiwa, nataka matokeo yake ukawa ni wenye kuvunjwa kabisa na kuchoma moto. Allah anasema la yazalu bunyanuhum, halitaacha jengo lao hilo, alladhi banau, ambalo walilijenga, haliachi ribatan fi qulubihim, kuwatia shaka katika nyoyo zao. Ribatan, raiba, riba, eh? Haliachi ribatan, kuwatia shaka na kuwatia kiwewe, fi qulubihim, katika nyoyo zao. Maana imetia hasira shekhe, wamepata gharama kubwa, wametumia gharama kubwa kujenga ule msikiti, matokeo yake unachomwa moto, unavunjiliwa mbali, alafu panatupwa mauchafu. Hili jambo shekhe lazima liwatie nini? Kiwewe, liwatie chuki, haitaacha chuki, wataendelea nazo, kwamba kila wakifikiri wanaona juhudi walioifanya na hawakufanikiwa. Mtume anasonga mbele, anafanya dawa zake, hawakupata kumdhuru kabisa. Basi wataendelea kuwa na nini? Riba, shaka na chuki, kiwewe, sijui tuseme hasira, fi qulubihim, wataendelea na hasira zao, illa an taqatta qulubahum, mpaka zitakata nyoyo zao, yani watajifia mbali. Hizo chuki zitakuendelea, hazitoacha isipokuwa labda illa an taqatta qulubahum, labda zifike pahala zikate nyoyo zao, yani wafe. Wakishakufa basi chuki haipo tena. Lakini kama hawajafa kwa duniani, wataendelea na simanzi yao na chuki zao na hasira zao na shaka zao. Kwa nini umevunjwa? Kwa nini umevunjwa? Kwa nini patupwe kinyesi? Kwa nini kutupwe uchafu? Sasa ila isipokuwa labda ili ziondoke hizi, antakata kulubahum, nyoyo zao zifanyeje? Zikatike, manake wafe. Ukishakufa tena una nini? Lakini madhala kwa duniani wataendelea na chuki zao hizo. Wallahu alimun, na Allah ni mjuzi, lakini hakimun, ana hikima sana. La yazalu bunyanuhum, halitoacha jengo lao hilo, alladhi, ambalo banau, walilolijenga, ribatan, kuwatia wasiwasi na kuwatia shaka, kiwewe, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, illa, isipokuwa antaqata qulubuhum, kiwewe hicho kikate nyoyo zao. Antaqata qulubuhum, zikatike nyoyo zao, ni wafe kabisa mpaka waondoke duniani. Wallahu alimun hakimun, na Allah ni mjuzi na mwenye hikima. La yazalu masjiduhum alladhi banauhu, hautaacha msikiti wao ambao banauhu, walioujenga, dhiraran, kwa madhara. Hautaacha nini? Shakkan, kuwatia shaka, wa nifakan, na unafiki. Thabitan, zitaendelea hizo, zitathibiti, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, hata takta qulubahum, mpaka zikatike nyoyo zao, bilmauti, kwa kifo, au alqatl, au kwa kuuliwa vitani, bisaifi, kwa upanga. Wallahu alimun biamali ibadihi, na Allah ni mjuzi, anajua matendo ya waja wake. Hakimun, lakini pia ni mwenye hekima, fima yahkum bihi, katika yale anayohukumu, min jazain, katika malipo, ala alkhairi, kulipa kheri, au shari, au kulipa shari, basi ana hekima ya kulipa. Walamma bayyana Allahu fadhaiha almunafiqina, na baada ya Allah kubainisha fedheha almunafiqina, kubainisha fedheha ya wanafiki, almutakhallifina anil jihadi, ambao walikwenda kinyume na jihadi. Dhakara jazaa almujahidina, sasa Allah atataja sasa malipo ya wale wanaopigania jihadi, fi sabilihi, katika njia yake. Fakala, akasema hivi, inna Allaha ashtara minal mu'minina. Kamaliza kutaja wanafiki. Inna Allaha, hakika Allah, ishtara, ananunua, minal mu'minina tu, lakini Ananunua biashara hiyo, ananunua kwa watu maalum, kwa waumini, sio kwa kafiri. Kafiri hataki kufanya naye biashara hiyo. Inna Allaha, hakika Allah, ishtara minal mu'minina, ananunua kwa waumini anfusahum, ananunua nafsi zao atakamomuuzie nafsi yake mwenyewe kakupa, alafu akwambia niuzie. Ananunua anfusahum, nafsi zao waumini, wa amwalahum, na mali zao. Utoe mali yao, Allah ataka, ananunua mali yako ulionayo na kakupa yeye, ni ya kwake yeye. Ndio ile anasema mali ni mali yangu, watu ni wa kwangu mwenyewe, lakini nunueni pepo yangu. Kwa nini? Kwa mali yangu. Kwa hiyo ananunua nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao. Haya kwa bei gani? Bi anna lahumul janna, sio kwa pesa eh? Bi anna lahumul janna, ya kwamba yeye atawapa pepo. Yani toa nafsi kwa pepo, sio kwa hizi shirna ngwe chwenzi. Ananunua nafsi kwa pepo. Toa nafsi kupa pepo, toa mali yako pepo. Tufahamiane, kutoa nafsi sio kutoka hapo kajitundike, eh? Sema natoa nafsi, Allah kanambia nunua. Kutoa nafsi maana yake ni kuna aina mbili. Kutoa kuko kwa aina mbili, eh? Kuna kuitoa kwa maana ya kufanya juhudi, kwamba dini inahitajika juhudi fulani, basi utoke uende ukalifanye lile jambo. Tunaelewana hapo? Umetoa nini? Nafsi. Mfano, kuna madrasa yatakayojengwa au msikiti unataka ujengwe, si ndio? Lakini hakuna nani wajengaji, hakuna vibarua. Wewe ukatoka ukenda ukabeba mawe, ukabeba matofali, ukafanyaje ukafanyaje, pale pia umetoa nini? Nafsi yako. Tunaelewana eh? Lakini pia hujenda kutoa nafsi, unaweza kutoa nini? Mali. Huendi kubeba mawe, unatoa pesa wewe, unawapa watu, wanabeba mawe, wanapeleka pale, kitu kinasimama. Umetoa nini? Mali yako. Allah anakupa nini? Pepo. Lakini kuna kutoa nafsi kwengine ni kule kwenda kwenye jihadi, pia kuitoa kweli kweli. Saa nyingine ikithibiti wakati kwamba sasa kuna mapambano ya dini, ya kidini, yani ya kijihadi kweli, basi kutoa nafsi manake uende vitani. Na sio kwamba ndio uende vitani kwa maana ndio ukafe. Upigane. Lengo si kufa, lengo ni nini? Ni kupigana ili dini iende mbele. Tuelewe vizuri, Uislamu hauna lengo kwamba watu wafe. Kwa sababu Uislamu unakuhitaji. Ile kufa tena ndio hakuna budi tu, lakini Uislamu unataka mkenda vitani nyote mrudi salama, kwa sababu inakuhitajini bado. Kwa hiyo usije ukaenda kule kwa kusema kuto ukajipeleka peleka tu ili uwawe uliwe. Fahudhu hidrakum, tumeambiwa tuchukue nini? Tahadhari, kwa sababu maisha ndiyo yanayotakiwa zaidi kuliko nini? Kufa. Sasa wewe ukishakwenda kule ushakufa tena, sio huko tunamhitaji kijana kama wewe kwenye Uislamu, twampata wapi tena? Eti jamani, sasa ikibidi ndio ishabidi kutoa nafsi katika hivyo eh? Bi anna lahumul janna, ya kwamba Allah atawapa pepo. Yuqatiluna fi sabilillah, yani wapiganie njia za Allah. Fayaktuluna, waue, wayuktaluna, na wauawe. Maana unapopigana shekhi, kuna mawili, usifikirie utapiga tu. Kuna mawili, kuna kupiga na kupigwa. Tena hata ukimuona wapigana na mtu mdogo, sema wewe nitakupiga, asema tutapigana, aweza akakupiga huyo. Kwa hiyo huko fi sabilillahi wapiganie, yukatiluna fi sabilillah, wapiganie katika njia ya Allah. Fayaktuluna, waue watu makafiri, wayuktaluna, na wao pia wanauawa. Ukipiga kafiri Allah kulipa pepo, ukiuawa wewe pepo. Bi anna lahumul janna. Muumini hana hasara eh? Akishinda akishindwa hana hasara. Wa'adan alayhi haqa, ahadi ya Allah juu yake ameahidi ya haki ya kweli kabisa. Fi Taurati, ahadi tukaitoa tokea kwenye Taurati, wal Injili pia, wal Qur'ana, kwenye Qur'ani. Waman aufa bi ahadihi, ni nani mtekelezaji wa ahadi? Min Allah, ampitaye Allah yupo? Asema hiyo ni ahadi Allah akatoa.
Waadan alaihi haqa, ni ahadi juu yake Allah ameahidi hilo kwamba watu wakitoa mali zao, wakitoa nafsi zao atawapa pepo. Hiyo ni ahadi ameahidi alaihi haka ya kweli. Fi taurati wal injili, kwenye Taurati na Injili na Qur'ani katoa hiyo. Waman aufa, na hakuna mwenye kutekeleza zaidi biahadihi, mwenye kutekeleza ahadi yake, minallahi, kumpita Allah hayupo. Yani kama kuna watu wanatekeleza ahadi, basi hakuna mtekelezaji wa ahadi yake zaidi kumpita Allah. Allah ndio mwenye kutekeleza. Kwa kuwa kaahidi, ina maana wewe ukifanya, yeye ni mtekelezaji, atatekeleza tu alichokuahidi, kwa sababu hakuna mtekelezaji kumpita yeye. Kwa hiyo fastabshiru bibai'ikum, furahieni bibai'ikum, baia yenu hiyo, mkataba wenu huo, alladhi ambao bayatum bihi, aliyokubaieni Allah. Si tuseme vipi baia eh? Kiswahili chake ahadi eh? Ndio baia eh? Ile ahadi ya nini? Wadhalika huwa alfawzu alazim, na huko jamani ndio kufuzu kuliko kuwa kukubwa, kupata pepo. Hakuna kufuzu kukubwa, kwa sababu hii shida yote duniani hii, kikuta Islamu wanapigana vita si jengine, wataka pepo tu. Kwa hiyo ukipata pepo ndio kufuzu kuliko kwako, hakuna kufuzu kukubwa kuliko huko. Inna Allah ishtara, hakika Allah ananunua, minal mu'minina, kwa waumini, anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna, ya kwamba awalipe pepo. Yukatiluna fi sabilillahi, wapiganie katika njia za Allah, fayaktuluna, waue wa makafiri, wayuktaluna, na wao watauawa. Waadan alaihi haqa, ahadi juu yake hiyo ni ya haki. Fi taurati wal injili, aliyoitoa kwenye Taurati na Injili, wal Qur'an na Qur'ani. Waman aufa, na hakuna mwenye kutekeleza biahadihi, ahadi yake, min Allahi, kumpita Allah. Fastabshiru, kwa hiyo furahieni, bibai'ikum, na ahadi yenu, alladhi bayatum bihi, ambayo mmepewa ahadi hiyo na Allah. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na kupata hayo ndio kufauzu kuliko kwa kukubwa. Inna Allah subhanahu ishtara min almu'minina, hakika Allah aliyetakasika ananunua kwa waumini anfusahum, nafsi zao, ma annahum mulkahu, ananunua pamoja na kwamba nafsi hiyo ni milki yake yeye Allah, lakini ananunua. Kwa nini? Tafadhula minhu, kwa ajili ya kufadhilisha tu. Bithamanin ghali, tena ananunua kwa thamani ya juu sana. Huwa aljanna, ambao ni pepo. Haithu yukatiluna alkufara, pale watakapopambana na makafiri. Litakuna kalimatullahi, ili liwe neno la Allah, hiya alulia, ndio liko juu. Fayaktuluna alkufara, wawaue makafiri. Wayaktuluhumul kufara, na pia wauliwe na makafiri na wao. Waada Allahu bidhalika waadan sadikan, ameahidi Allah kwa ahadi hiyo ni ahadi sadika ya kweli. Fi Taurati, katika Taurati kwa mfano, katika kitabu Musa, hicho kilikuwa kitabu cha Musa, wa Injili pia ambao ni kitabu Isa, kitabu cha Isa alayhi salam, wal Qur'ani ambao ni kitabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala ahadan awfa, hakuna yoyote mtekelezaji zaidi biahadihi, wa kutekeleza ahadi yake, min Allah, kumpita Allah subhanahu wa ta'ala. Fafarahu, furahini, wasirru, na si tusemeje, maana yote furaha eh? Fafrahu, furahini, wasirru, na nini, chekeni. Ayuha almu'minuna, yenye waumini. Bibai'ikum, furahieni bai'a yenu, alladhi, ambayo bayatum bihi Allah, ambayo mmebaiana na Allah, amekupeni hadi Allah. Fakad rabahtum fihi, mmepata faida sana, rabahan adhima, faida iliyokuwa kubwa. Wadhalika albay'u, na biashara hiyo, huwa alfallahu alazim, ni biashara yenye mafanikio makubwa. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya, kwanza, mahabbatullahi thabitatun lilmutatahirina, mapenzi ya Allah yanathibiti kwa wenye kujitoharisha, minal ajnas, minal anjasi, kutokana na najsi albadania za kiwiliwili, wa ruhia, na za kiroho. Za kiroho ni ile kuacha maasi eh? Pili, la yastawi man amila amalan, haiwi sawa mwenye kufanya tendo, kasada bihi, akakusudia kwa tendo hilo, wajha Allahi, radhi za Allah, fahadha alamalu, tendo hili, huwa alladhi sayabqa, ndilo ambalo litabakia, wa yusidu bihi, na litatukuka au litampa utukufu tendo hilo, sahibuhu, huyo mwenye kufanya tendo hilo.
Maa man qasada biamalihi, pamoja na yule ambaye anakusudia kwa tendo lake nusrata alkufri, kuutetea ukafiri, wa muharabati almuslimina, na kuwapiga vita Waislamu. Wa hadha alamalu, tendo hili huwa alladhi sayafna, tendo hili litaisha. Wayashqi bihi, na atapata uovu kwa tendo hilo, sahibuhu, mwenye kufanya tendo hilo. Lakini tatu, mashruiyat aljihadi, aya zinatuonyesha sheria ya kupigana jihadi. Walhadhu alaihi, na kushajiishwa kwenye jambo hilo. Kanat fil adyani, jambo hilo lilikuwa liko kwenye dini zote. Allati qabla alislami aidan, dini zilizokuja kabla Uislamu basi zote zilikuja na jihadi na kushajiisha, kama pale katika Taurati, kwenye Injili, kuonyesha ilikuwepo vile vile. Kullu halatin, hali yoyote ambayo yakhsulu biha tafriqa, ambayo italeta ufarikianaji baina almu'minina, kati ya waumini, fa innaha min almaasi, tendo hilo litakuwa ni maasi. Likileta nini? Lolote ambalo litaleta tafriki, kuwafarikisha waumini, basi ile tendo litakuwa ni maasi. Allati, tena ni maasi ambayo yataayanu tarkuha, yanalazimika kuachwa, wa izalatuha, na kuondoshwa. Kama anna kulla halatin, kama ambavyo kila hali yakhsulu biha jamu almu'minina, ambayo hali hiyo itapatikana kuwakusanya, kuwaeka pamoja waumini, wa itilafihim, na kuwaunganisha, yataayanu ittibauha, jambo hilo italazimika kufatwa, wal amru biha, na kuamrishwa jambo hilo, wal hathu alaiha, na kushajishwa watu katika jambo hilo. Wallahu aalam. Inshallah tuwekeni hapo, tutakuja kuondokea aya nambari 112. Kama kuna swali inshallah tuulize. Inaonekana hamna swali.
Hawa wa Masjid Dhirar baada ya KUVUNJWA misikiti yao na hizo hapa kulikuwa na chuki zao.
Na
Baada ya KUVUNJWA msikiti Masjid Dhirar, hao wenyewe sasa, yani yeye baadaye alikuwa na uamuzi gani baada ya chuki zao na nini?
ibada yao
Baadaye walikuwa na malengo gani mengine zaidi?
malengo yao hawana nyingine, ni ile ile kuendesha tu urafiki wao basi. Ndio aliposema la yazalu, Allah akasema hawaachi. Si kwamba ndio kwa sababu ushabomolewa msikiti wao ushafedheheka watubie waache. Ndio wanaendelea zaidi. Allah akasema la yazalu ribata, hawaachi, naendelea jengo lao kuwapa zaidi hasira na uadui pale pale, hawarudi nyuma wale. Na walifanyiwa vile maksudi kutiwa hasira na kudhalilishwa. Kwa ni idhlali, kwa sababu ile wewe unafanya kitu kitukufu kama kile kwa lengo wewe mwenyewe unajiona unafanikiwa, halafu unakuja kufedheheka na jambo lako linavunjiliwa mbali. Hii inakuwa ni idhlali. Kwa ile tendo limekuja kudhalilisha, kuwadhalilisha. Sasa hakuna mtu apenda kudhalilishwa. Aliyokuwa kidogo hana kibri, akiona kwamba kweli nimedhalilika kwa sababu kosa ni la kwangu mwenyewe, nimefanya sivyo, hata tafuta njia nzuri iliyokuwa sahihi afuate. Lakini wengine wanashikilia pale pale, hawarudi nyuma, anasonga mbele tu. Wallahu a'lam.
Hii Masjid Quba ndio ule ndio msikiti wa Mtume sasa hivi au ni?
Hapana, kuna Masjidi Quba mbali na Masjidi Rasuli mbali, ni tofauti hiyo misikiti miwili tofauti. Sawa eh? Tofauti. Ule Quba uko Quba, ule mwingine haupo Quba. Lakini mimi usiniulize mji gani, siujui maana sijenda. Lakini ni tofauti, ni tofauti. Masjidi Quba na ule Masjidi Nabii ni tofauti. Wallahu a'lam. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.